Nataka kujua ni nani aliyempa kijakazi wangu ujauzito. Nataka kujua nani aliyempa kijakazi wangu ujauzito. Hamuongei?
Nisamehe malkia wangu.
Nikusamee umekosa nini?
Naomba nisamehe malkia wangu.
Kati ya haya nani mwenye huo ujauzito?
Hapana.
Au ni wale walioenda na mfalme?
Hapana malkia wangu.
Aha, una kiburi sana. Kwa sababu hautaki kuniambia ukweli, adhabu yako ni ya kifo. Mtaenda kumtupa huko porini. Tena mhakikisha amekufa.
Nisamehe malkia wangu. Nisamehe malkia wangu.
Malkia ametuamrisha tumuue binti huyu, ila anaona hukumu kuua kiumbe kisicho na hatia.
Ati nini? Wanataka kuzikiuka amri za Malkia? Bora tumuue, tutauawa.
Naona uawe kabisa.
Niachieni mimi nitamaliza hii kazi.
Baba. Baba.
Ndio mwanangu Sachin.
Baba.
Nasemaje mwanangu?
Baba, mimi naondoka. Naenda zangu uvuvini, japo nipate visamaki viwili vya kujimudu.
Kweli mwanangu, kunkucha. Kunkucha kweli. Na kuombea baraka. Ngoja kidogo. Piga magoti mwanangu. Akwenda Mulungu kurasmie. Kurasmie kukwana na chija kukunda mwana wapo. Kurasmilo. Kunywa Sachin. Umekamilika mwanangu. Sachin, utakako kwenda kote Mungu atakutangulia. Atakutangulia. Nenda mwanangu.
Asante baba.
Asante. Asante. Kijana wangu.
Mfalme, tumekuita hapa.
Ndiyo.
Tunaona muda unayoyoma na hatujaona mtu wa kumwachia kiti. Sasa mimi nakushauri hivi, tunakushauri utafute mke mdogo ambao utapata mtu wa kumwachia kiti.
Sawa sawa kabisa, na mimi naungana na mzee Msifa. Ng'ombe azeki maini.
Wazee wangu, nyinyi ndo washauri wangu, siwezi kuwapinga, lakini umri umepita sasa.
We, ng'ombe hazeki maini Utapata tena ndogo ndogo.
eh? Safi sana, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo, lazima nifanye hivyo.
Yaani nyinyi wazee pamoja na mvi zenu zote mnakaa kumwambia mume wangu aoe mke wa pili. Siwezi nikakubali, siwezi nikakubali ili jambo litokee.
Malkia, naomba ukae kimya. Unaongea nini hivi? Huwezi kuwa na adabu mbele ya wazee kama hawa kweli?
Siwezi nikakubali.
Kimya!
Lazima nifanye jambo.
Kimya, kimya, kimya! Ala! Ndani! Nimesema ndani! Pumbavu we! Ndani! Ha! Wazee wangu, naomba mniwie radhi kwa yale aliyotamka Malkia.
Tushamsamea tayari sababu yako wewe.
Msimamo wangu uko kwenye ushauri wenu. Swala lenu nimelisikia, mimi nitalifanyia kazi. Mnaweza kwenda kupumzika sasa.
Asante.
Asante sana.
Sachin. Kumbe wewe muoga hivyo.
Adela, sio hivyo. Lakini mbona umeniweka sana Adela?
Sachin, sio kwamba nimekuweka sana, ila nilikuwa na shughuli kidogo pale nyumbani.
Sawa. Adela.
Naam.
Siku zote tumekutana hapa karibia kila wakati, ila leo kuna tofauti kidogo.
Utofauti? Una maana gani kusema utofauti?
Adela, naomba ufumbe macho.
Sawa.
Unaweza kufungua macho sasa.
Sachin, mkufu huu ni mzuri. Umeutoa wapi?
Ah. Ina maana kuwa umeipenda?
Kweli nimeupenda.
Hebu subiri kidogo. Na nyingine hapa.
Huwa kwangu.
Ndiyo. Nakupa wewe ili umkabidhi au umvishe unayempenda. Adela, kwa hiyo ina maana kuwa unanipenda mimi?
Nakupenda sana Sachin. Na kwa hilo sibahatishi.
Haujui ni jinsi gani niko na furaha siku ya leo. Na Adela, mkufu huu ni ishara ya kuwa nakupenda sana, na mimi na wewe tutaoana.
Nami mkufu huu nimekuvisha sawia tu na maneno yako.
Sawa Adela, nashukuru.
Karibu.
Adela. Adela. Adela.
Sio kwa kunishtua hivyo Tamara. Una nini?
Unaonekana una mawazo. Alafu si umechota maji, mbona usipeleke nyumbani?
Tamara, sina mawazo bali nina furaha.
Mkufu mzuri. Umeutoa wapi?
Na mkufu huu ndio chanzo cha furaha yangu. Mkufu huu kanipa kipenzi changu Sachin.
Sachin? Jamani shogangu. Si nilikuambia huyo mnuka shombo atakupeleka wapi?
Tamara, sikiliza na tena usikilize kwa makini. Awe mnuka shombo, mnuka shambe au mnuka chochote kile, Sachin ni mpenzi wangu na nampenda sana. Isitoshe, niko tayari kuolewa na yeye muda wowote.
Sasa basi, mimi nitaolewa na mtoto wa mfalme kwa uzuri huu. Hebu nitazame. Umeona eh? Sasa wewe endelea na huyo mnuka shombo wako. Adela, Adela jamani, nisubirie nawe, kwani umekasirika? Nisubirie basi, pole. Ngoja basi nikwambie.
Hodi.
Ah, karibu Adela.
Asante. Heshima yako baba.
Nimeipokea. Karibu mwanangu.
Asante. Ah, hata baba usinyanyuke. Nimekuja tu mara moja kisha narejea. Nimewaletea chakula kidogo.
Oh, karibu mwanangu.
Karibu Adela.
Asante. Mpo wazima baba?
Tupo wazima. Za nyumbani huko.
Nimewaletea chakula japo kidogo. Ila mtakipokea hivyo.
Na hichi ulifunziwa wapi kupika mwanangu? Chakula hiki nilikila zamani.
Kanifunza mama yangu.
Chakula hiki nilikila zamani wakati nikiwa mdogo. Chakula hiki tulikuwa tunapikiwa wakati tukiambiwa tukachunge. Unapata unapikiwa chakula hiki.
Ni sawa baba. Nyinyi kuleni mshibe. Baba. Ila sitokawia. Nataka niwahi kurudi nyumbani. Lakini baadaye nitarudi kuwaletea maji.
Basi nashukuru sana kwa chakula. Si umsindikize msichana wangu kidogo.
Baba.
Adela, kwa leo sitafika mbali. Na maongeo na baba kidogo.
Ni sawa Sachin. Pia cha mimi niwahi kufika nyumbani. Ila baadaye nitarejea.
Sawa Adela. Nitafurahi kukuona baadaye.
Kwaheri Sachin.
Kwaheri Adela.
Vipi mwanangu kuhusu huyu msichana? Msichana mzuri, anapendeza, kila wakati ananijali. Vyombo ndani visafi, chakula tumeletewa, tumekula, tumeshiba. Chakula chenyewe kitamu. Mtoto huyu anajua kupika. Vipi unaliwazia vipi? Unamwazia vipi msichana huyu? Mrembo kweli.
Baba. Ni kweli. Ni muda tu nilikuwa nikueleze. Adela msichana mzuri sana.
Kweli.
Na namchumbia
msichana huyu. Yaani mimi nasikia Mungu ni kama amejibu ombi la moyo wangu. Ameuona moyo wangu. Nimempenda msichana huyu. Atakapokuwa mkaza mwanangu, mimi nitakuwa sijui nisemeje.
Asante baba. Nafurahi kusikia hilo.
Kweli mwanangu.
Ndio baba.
Yule si ni Sachin, anajifanya wazimu. Sasa leo atajua kati yangu na yeye nani wazimu.
Mama jamani, mguu wangu nimeumia jamani, mguu wangu.
Tamara! Nini? Tamara! Tamara!
Nimeumia jamani. Oh, jamani nisaidie.
Tamara.
Ai jamani nisaidie.
Ni nini?
Hapana, nimeumia jamani.
Tamara! Tamara nini?
Jamani ananibaka jamani.
Tamara nini? Mambo gani haya?
Nisaidie sana. Jamani ananibaka.
Nini kinachoendelea hapa?
Jamani ananibaka.
Kaa chini kijana. Kaa chini. Kaa chini.
Ngoja. Msifanye hivyo.
Nini?
Huyu itabidi tumpeleke kwa mfalme.
Ananibaka jamani, alikuwa anataka
Ndio.
Tatizo nini?
kunibaka.
Itabidi tumpeleke kwa mfalme.
Bwana, mimi sijafanya chochote.
Asubuhi peupe, mchana peupe.
Mimi sijafanya chochote bwana.
Shike. Mpeleke kwa mfalme huyu.
Sijafanya chochote mimi.
Adhabu yake kwa mfalme.
Jamani kuna nini?
Baka huyu.
Sachin.
Twende bwana.
Mimi sijambaka mtu yote.
Kambaka nani?
Kambaka Tamara.
Niache.
Baka twende.
Sijambaka mtu, niache bwana.
Sachin.
Niache mimi. Twende. Niache. Twende.
Baba. Baba.
Naam. Naam, nipo hapa.
Baba, Sachin baba.
Sachin amfanya nini?
Sachin amekamatwa baba, amepelekwa kwa mfalme.
Kwa kosa gani?
Amekamatwa kwa kosa la kumbaka Tamara baba, twende.
Oh, mwanangu Sachin. Oh, Mungu wangu.
Baba, twende.
Sasa wamempeleka wapi?
Baba, twende kwa mfalme.
Oh, Mungu wangu. Sachin wangu sasa wanamkamata.
Baba, twende.
Ngoja nifunge mlango wangu.
Baba, twende.
Wamemkamata sasa.
Tupange mikakati ya himaya yetu. Tunafanyaje? Karibuni sana.
Asante sana mfalme. Sasa kwa mwaka huu tuimarishe usalama wetu.
Nimekuelewa. Ina maana usalama mdogo, si ndio?
Ulinzi mdogo.
Umefanya vizuri sana. Ili tukaendelea na kuweka usalama mahali hapa.
Ngeze walinzi ili tusivamiwe, si ndio jamani?
Tabia gani vijana? Tupeleke kwa mfalme huyu.
Naomba kupita.
Wache, wache. Wache.
Tupeleke. Cheni huyo. Heshima yako mfalme wangu.
Nimeshaipokea kwa niaba ya wazee. Kafanya nini huyu?
Mfalme, huyu kijana kambaka Tamara.
Makosa.
Makosa makubwa sana.
Kabaka?
Ndiyo mfalme.
We kijana.
Hapana mfalme, ni uongo.
Uongo? Ina maana watu wakuongopee? Wazee mmeona?
Makosa.
Mmeona?
Makosa, makosa makubwa.
Heti binti, hebu toa ushahidi. Umebakwa?
Kweli mfalme wangu kanibaka.
Wewe? Yaani umemvunjia mwanamwali wake huyu?
Hapana mfalme.
Maskari, mlinzi mkuu.
Na mfalme.
Huyu kwanza awekwe jela.
Sawa mfalme.
Alafu kila asubuhi fimbo 4 mwaka mzima.
Hapana mfalme.
Hapana nini?
Hapana mfalme, uishi milele mfalme.
Kwanza wewe kama nani?
Mimi baba ya Sachin.
Sachin?
Ndio mfalme, Sachin.
Malkia ametuamrisha tumuue binti huyu, ila naona hukumu kuua kiumbe kisicho na hatia.
Ati nini? Unataka kuzikiuka amri za Malkia? Bora tumuue, tutauawa. Naona uawe kabisa.
Niachieni mimi nitamaliza hii kazi.
Binti yangu, imekuwaje mfalme kukufukuza wakati huu ukiwa na huo ujauzito? Na ili hali kabisa ametafuta mlisi wa hii ngome kwa miaka mingi.
Sio mfalme aliyenifukuza, bali ni malkia wake. Na hii ni baada ya mimi kukataa kumweleza kuwa aliyenipa mimba hii simfahamu.
Na Malkia akaapa kuwa nisipomweleza ukweli basi ataniua.
Jamani, inasikitisha sana. Lakini naahidi nitakusaidia. Nitahakikisha nimekulinda na pia nimelinda siri hii ili isije ikafichuka, bibi ya mfalme akakudhuru. Jinsi tulivyo watatu, tutahakikisha tumeilinda siri hii
kabisa
mpaka wakati tutajua hatima ya kiumbe.
Siri hii na kuhakikishia Bi Mandiji mpaka kaburini na yenyewe.
Na uhakika hutaivunja amini hii.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa mfalme. Siri hii ilikuwa baina yangu na mkunga, lakini leo nimeamua kuiweka wazi. Kwa bahati mbaya tulimpoteza mama yake katika hali ya kujifungua.
Basi kijakazi unaweza ukatusubiri kidogo. Binti, chakula kitamu hiki mke wangu. Binti, unajua sana kupika wewe.
Asante mfalme.
Hivi utamu ni hiki chakula au vyote vyote?
Asante mfalme.
Subiri pembeni kidogo.
Asante.
Nenda kijakazi. Tuendelee mke wangu. Usipige kelele wewe, utakuwa malkia pili wewe. Wewe una matatizo gani wewe? Hasa kelele za nini? Hapana mimi.
Heshima yako mfalme.
Nimepokea kijakazi wangu mtumishi. Hebu naomba mnipishe kidogo. Na maongezi na kijakazi, eh? Unaonaje lile swala la kuwa malkia wa pili?
Nisamehe sana mfalme wangu. Siwezi taka kumkosea malkia wangu.
Ina maana umepanga kunivunjia heshima, si ndio? Vipi?
Kijakazi, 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 kijakazi. Vipi, vipi tena? Vipi kijakazi? Una matatizo gani? Pole sana. Una matatizo gani?
Sina matatizo mfalme.
Unatapika kabisa hapa.
Itakuwa homa tu mfalme wangu.
Hebu liweke wazi hili swala, nitakusaidia.
Mfalme, na ujauzito wako mfalme.
Vizuri sana, jambo la kufurahisha. Nimefurahi sana kijakazi wangu.
Asante mfalme. Ila nataka kuutoa.
Unasema?
Ndiyo, nataka kuutoa.
Unataka kuua mfalme mtarajiwa? Hapana, usitoe. Usitoe kijakazi. Tatizo liko wapi? Sikiliza kijakazi wangu. Aha, kwani leo mimi na siku njema sana kwako. Siku yangu njema kwangu, na mtoto wa kiume kama atazaliwa basi jina lake liwe Sachin.
Na je, akiwa wa kike?
Hayo ni mengineyo, lakini nafikiria kumpa Zurea.
Sawa mfalme.
Sikiliza kijakazi, mimi mpaka hapa nilipofika sina mtoto, naishi tu na sitegemei kupata mrithi wa kiti cha ufalme. Tegemeo langu ni wewe, na kuomba tafadhali, tafadhali nipatie mrithi wa kiti cha ufalme wangu.
Sawa mfalme.
Nitakulinda. Kijakazi, aendelea na shughuli zako eh?
Sawa mfalme.
Nitakulinda na hakuna shaka yoyote.
Sawa mfalme.
Uko moyoni mwangu. Aendelea na kazi zako. Maskini, kumbe mwanangu Sachin, damu yangu, mwanangu Sachin, Sachin. Sachin! Sachin! Oh, mwanangu. Sachin! Sachin! Oh, mwanangu.
Bwana haramu wewe. Lazima nikuue. Lazima nimuue.
Weka chini silaha. Weka chini silaha. Kazi. Hapo. Kaa nyuma. Kaa nyuma. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Unanipiga.
Ndio. Sema hivi, wewe hufai kuwa malkia katika hii himaya kuanzia leo. Na nawaambia walinzi wangu wakuweke ndani, akufunge jela. Msaliti mkubwa, mshenzi mkubwa. Walinzi!
Naam mfalme.
Nikishamaliza kikao hiki, weka ndani.
Ndio mfalme.
Sawa wazee?
Ni kweli mfalme.
Sawa wazee?
Sawa mkuu.
Ulitaka kunipotezea damu yangu. Ulitaka kuniondolea mrithi wa kiti cha himaya hii. Zandiki. Sitaki kukuona katika macho yangu. Safi sana. Safi sana.
Nisamehe mfalme wangu, nilisema uongo.
Kwa nini ulisema uongo?
Nisamehe.
Ina maana ulitaka mimi niue mtu ambaye hana hatia? Nakuuliza, halafu mwanangu.
Hapana.
Kwa nini ulisema uongo?
Nisamehe.
Sikiliza binti. Kwa kuwa leo mimi nina furaha kubwa sana, siwezi nikatoa adhabu ya aina yoyote. Lakini ingekuwa siku nyingine, kwa uongo wa huyu binti, msingemuona tena katika himaya hii. Lazima angetupwa na akaliwe na wanyama wakali. Simama binti.
Asante mfalme wangu.
Na kuomba usirudie tena.
Ndio mfalme.
Sasa ukaenda. Jamani, leo ni siku ya historia kubwa sana katika himaya hii. Pale tu miungu ya kwetu kunirudishia damu yangu hii. Huyu ni mwanangu, ni mfalume mtarajiwa na malikia mtarajiwa ndio huyu. Kesho nitafanya jambo moja kubwa sana katika hii himaya. Itapigwa ngoma hapa, watu wacheze, wale wanywe, wagalegale kwa ajili ya kumkaribisha huyu mwanangu.
Sawa kabisa. Ndio mfalme.
Sawa?
Ndio mfalme.
Sawa?
Ndio mfalme.
Sawa?
Ndio mfalme.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Heshima kwako mtoto wa mfalme.
Nimeupokea.
Heshima yako mtoto wa mfalme.
Nimepokea pia Tamara.
Unaelekea wapi huku?
Natembea tembea nakagua mashamba na mlinzi wangu.
Basi pia sisi kama unavyoona tunaelekea mtoni.
Ni kweli naona mko na mitungi. Pengine tunaweza kuandamana pamoja.
Hapana. Labda wakati mwingine.
Ni sawa. Tunaweza patana jioni labda.
Hodi.
Mkoba wa babu haushindwi. Kwa mganga. Kwa mganga ubishi hodi. Ingia ndani. Mkoba wa babu haushindwi. Hey. Haya. Mkoba wa babu haushindwi. Hey. Haya. Mkoba wa babu haushindwi. Hey. Binti, nikusaidiaje?
Na matatizo mganga. Nataka.
Unataka kufanana na mwanamke mwenzako?
Ndiyo mganga.
Jambo ndogo hilo. Huyu hapa.
Ndio yeye mganga.
Kazi ndogo sana. Mkoba wa babu haushindwi. Hey. Haya. Shika. Shika. Utakipaka ufanane na unayetaka. Masharti unapopaka. Asikuone mtu, asikuone mtu. Ondoka.
Sachin.
Naam baba.
Vipi swala la kuoa wewe? Maana umri ushapita sasa. Ushafikia umri wa kuoa. Eh? Ukiangalia wewe ni mtoto pekee, mfalme, mrithi wa kiti changu, mfalme mtarajiwa, unakaa bila mke. Watu watanichukuliaje mimi?
Ni kweli baba. Ila kuhusu swala la kuoa siko tayari kwa sasa.
Haupo tayari kivipi? Sema. Umeshafika kwa baba yako. Mimi ndo mfalme wa himaya hii. Kinashindikana kitu gani mpaka wewe usioe?
Baba, bado nina mengi ya kuweza kusoma.
Mimi nimekumbuka kidogo. Kuna kabinti fulani keupe keupe.
Baba, unaongea kuhusu Adela?
Ewa! Kale kanafaa kuwa malikia. Ana vigezo vyote. Anaweza kuwa malikia, malikia anayevutia, malikia mwenye hadhi ya himaya yetu.
Kweli kabisa baba. Nafurahi sana kumbe umeona hilo. Nampenda sana Adela baba kwa kweli.
Niko tayari umuoe. Niko tayari umuoe.
Kweli baba. Asante baba. Nafurahi sana.
Jamani, leo ndiyo siku ile niliyosema ya kumtambulisha kijana wangu, mtoto wangu pekee. Hii ni damu yangu. Huyu ni mfalme mtarajiwa. Nimekuja kumtambulisha kwenu. Leo inatakuwa mcheze ngoma sana, mle mnywe mpaka mgalegale. Na nataka kuhakikishia yoyote atakayefanya vurugu zozote zile, ulinzi upo wa kutosha. Wazee wangu, pombe yenu ipo. Ikisha ngoma hii mtakaa kwenye baraza lile la wazee, mnywe pombe yenu ya kiasili. Vijana wangu, mkishamaliza ngoma hii, vyakula vimetengwa vya kutosha kwa ajili yenu. Karibuni sana. Kwa kusema hayo, naomba sasa ngoma ziendelee, nyimbo iendelee. Naomba endelea.
Kifumara kinanjile tulanje. Kifumara kinanjile tulanje. Kwena tabeta kinanjile tulanje.
Mfalme,
Nini?
ona.
Ha! Hebu nenda kaangalia.
Ni Adela mfalme.
Adela? Huyu kafika fikaje hapa? Si alikuwepo kwenye ngome kule?
Labda kavamiwa mfalme.
Pale pana ulinzi wa kutosha.
Ni kweli.
Mkiachana na nyinyi maaskari wangu mnanilinda mimi.
Itakuwa kuna miujiza mfalme.
Hapana.
Tulia, tulia.
Adela, wewe umefika fikaje hapa?
Nilikuwa na Tamara.
Tamara? Tamara. Tamara, umefuata nini?
Hapana. Nilikuwa na Tamara.
Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Tamara yuko wapi? Hayupo Tamara. Hebu msimamishe. Peleke kwenye ngome. Twende. Binti wewe ni Adela?
Ndiyo mfalme.
Adela?
Ndiyo.
Au unaudanganya huu ufalme?
Hapana mfalme.
Vizuri sana binti. Umeudanganya ufalme, si ndio? Adela!
Naam mfalme.
Njoo. Huyu mara ya kwanza alifanya makosa makubwa sana, nikamsamehe mbele yako mzee. Lakini amerudia makosa tena makubwa sana. Huyu binti anajibadilisha badilisha, mjanja sana huyu.
Mchawi huyu.
Inawezekana. Inawezekana. Hili sitokubaliana naye. Wewe ni muongo, wewe ni mnafiki, wewe unaweza hata ukaleta mageuzi katika hii himaya. Uongo.
Kweli kweli mfalme.
Kweli.
Nitakuchakaza, nitakuchakaza, nitakupa adhabu na adhabu yako ni kifo tu.
Mfalme!